نور سرى في أرضنا قنديلا، يهدي لكل العالمين سبيلا، لينير في الظلمات كل حقيقة، فهما سقى أهل العقول عقول.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sallallahu wasallam wa baraka ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, ba'd. Ndugu Islam, tunaendelea na darasa yetu hii au maelezo yetu haya juu ya jawabu ya ndugu yetu Abu Umar al-Bahith wa Misri. Kama tulivyokuambia ni kwamba jawabu hiyo aliyotoa ni jawabu kwa lugha ya Kiarabu, lakini na ameshajibiwa katika upande wa Kiarabu, lakini tayari kumekuwa na athari zake katika ulimwengu wa Kiswahili, kwa vile leo tuko katika kile kinachoitwa al-aulama. Kitu kilichoko Misri kiko Pemba, kitu kilichoko Misri kiko Marekani, kiko Ulaya na kila pahala. Kwa hivyo inakuwa zile klipu zinaenea na wengine kwa makusudi wanazieneza kwa watu wengine. Kwa hivyo kuna haja ya kuweka wazi. Sasa tulikuwa tunazungumzia jawabu yake ambayo kwamba amemjibu Sheikh Kehlan, na tumeona katika klipu mbili zilizotangulia kwamba Sheikh Kehlan kazungumza kitu kimoja na yule bwana akaenda kujibu kitu kingine, yule kaenda mashariki na yule kaenda magharibi. Si hivyo tu kwamba aliyozungumzia yote ni kinyume na logic, kinyume na matukio ya kihistoria, kinyume na Qur'ani, kinyume na Sunna. Sasa kuna pointi moja pia ambayo ni muhimu kuifahamu kwamba yeye alizungumzia yule bwana yule Misri kwamba baada ya kuwataja wale masahaba ambao kwamba anasema kwamba maibadhi wamewaweka katika baraa, kwamba wamejitenga nao, akawataja pale Uthman bin Affan, Ali bin Abi Talib, Talha, Zubair, Amr bin As, Abu Musa al-Ash'ari na wengine. Halafu mwisho wa maneno yake akasema vile vile na wale ambao kwamba wamewaridhia watu hawa na wakaweka watu hawa katika alwalaya juu ya ukafiri wao, akatumia neno hilo juu ya kufuru yao, yani maibadhi wanawaita hawa makafiri, ndio pointi yake. Kwa hivyo leo kidogo ningependa kuelezea kuhusu pointi hii. Ndugu Waislamu, ukafiri katika sharia ya Kiislamu, tunapozungumza sharia na ndiye atakayetuhukumu sisi tunapotofautiana, basi marejeo yetu ni katika sharia. Tunaposema sharia ni Qur'ani na Sunna na makubaliano ya umma, haya ndio sharia. Kwa hivyo tunapotofautiana tunarudi kwa wapi? Tunarudi katika Qur'ani, tunaitazama inasema nini. Tunapotofautiana tunarudi wapi? Katika sunna za Mtume ambazo kwamba zimethibiti, tunazitazama zinasema nini, kama Mwenyezi Mungu alivyosema kwamba fama ikhtalaftum fihi min shay fa hukmuhu ila Allah, mkitofautiana jambo basi hukumu yake ni kwa Mwenyezi Mungu, yani katika Qur'ani. Sasa basi neno hili ukafiri katika sharia limetumika kwa namna mbili. Imetumika kufur kwa maana ukafiri ambao kwamba unamtoa mtu katika mila ya Uislamu, si Muislamu kabisa, si Muislamu kabisa. Yeye amekuwa ni sawa sawa na Sharon na George Bush na Abu Lahab na Abu Jehel. Ukafiri wa aina hii ni vile mtu kukanusha kitu chochote ambacho kwamba kimefahamika kwa miongoni mwa katika dini dharuratan, kwa ulazima kifahamike. Nguzo tano za Kiislamu, nguzo sita za imani. Ukikataa hayo, wewe umetoka katika mila ya Uislamu, si Muislamu kabisa, huna hukumu ya Uislamu. Huu ni ukafiri wa aina moja. Halafu ingawa wengine hugawa kafika mpaka aina 10, wengine mpaka aina 6, lakini zote zinarudi katika aina mbili hizo tu nitakazokutajieni. Aina ya pili ya ukafiri ni yule ambao kwamba haumtoi mtu katika mila ya Uislamu, umeitwa ukafiri lakini haumtoi mtu katika mila ya Uislamu. Kama mtu kwa anakubali kwamba funga ni wajibu lakini hafungi, anakubali kwamba sala ni wajibu lakini hasali, kwa mujibu wa kauli ya jumhuri.
Anakubali yote yaliyosemwa na Mwenyezi Mungu katika Qur'ani na yote aliyofundisha Mtume na umma akakubaliana, lakini hatendi. Huyu anaitwa kafiri vile vile, lakini kufiri wake sio kafiri ule. Madamu itikadi yake ni ya Kiislamu, anakubali kwamba yote ni haki yale, huyu inakuwa ni kafir kufuru neema kwa mujibu wa madhehebu ya Kiibadhi. Na wale ambao kama sema Ibadhi wanamuita kafir kufur duna kufur. Hakuna mushkila katika kutumia mustalaha hii au hii, cha muhimu maana iwe moja. Kwa hivyo basi sisi maulama wetu nafikiri ukisoma kitabu Saif al-Had cha Imamu Sunna wal Usul wal Furu' Al-Hujja Al-Qanubi azahu Allah Ta'ala, utakuta pale alivyosema kwamba popote katika vitabu vya Kiibadhi utapokuta limetumika neno kufuru, ukafiri au kafiri, halafu akanasibishwa nalo Muislamu, basi makusudio yake ni ukafiri huu, kufuru neema, kukufuru neema. Kukufuru neema ni kwamba amefanya maasi makubwa, amefanya maasi makubwa, hukutubia, basi wewe ni kafir, kufuru neema yoyote yale. Umefahamiana eh? Kwa hivyo wale ambao kwamba wanadhania kwamba sisi tunawakafirisha masahaba, wao wanatangaza maibadhi wanawakafirisha masahaba, wanatoa maandiko wakati wengine ndio kama haya, ni kutokufahamu. Ni kwamba hawa masahaba ambao wamezungumzwa wamefanya dhambi kubwa, kabair min kabair dhunub, dhambi kubwa katika sharia. Tunapozungumza sharia ya Qur'an na Sunna zinaitwa kufuru vile vile, lakini ukafiri huu kama nilivyokuambieni si ukafiri ambao kwamba unamtoa mtu katika mila. Ukafiri huo ni ukafiri ambao kwamba mtu anakuwa na haki zake zote za Kiislamu za kidunia zote sawa sawa na Muislamu mwingine. Tofauti yao ni katika hukumu ya alwalaya na albaraa, yani masala ya kumpenda yule mtu na kujitenga naye basi. Na tunaposema kujitenga naye ni kwamba haombewi tu dua ya akhera basi. Kwa nini kahaombewi dua ya akhera? Kwa sababu kafanya dhambi kubwa na hajatubia. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anasema fa in tardhaw anhum fa inna Allaha la yarda 'anil qawmil fasiqin, ikiwa nyie mtawaridhia basi jueni kama Mwenyezi Mungu hawaridhii watu mafasiki. Na fasiki maana yake ni mtu aliyetoka katika taa ya Mwenyezi Mungu, kafanya kitu kinyume na Mwenyezi Mungu alivyotaka mwenyewe au maamrisho ya Mtume. Si hivyo tu, katika aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema kuhusu dua ya malaika siku ya Kiyama, wala yashfa'una illa liman irtada. Siku ya Kiyama malaika hawatomwombea yoyote isipokuwa yule ambaye kama Mwenyezi Mungu kamridhia, na Mwenyezi Mungu haridhii maasi kama mnavyojua na kama Qur'an inavyosema, inna Allaha la ya'muru bil fahsha. Kwa hivyo hivi ndivyo Qur'an inavyotufundisha. Sasa mimi niulize watu hao wanasema kwamba wao Ahlu Sunna wal Jamaa, mawahabi na wenzao, kwamba wao wanafuata Qur'an na Sunna. Qur'an ndio hii inasema hivi. Sasa labda wanao tu ushahidi kwamba masahaba wao wana hukumu mbali na sisi hukumu zetu mbali. Ikiwa kuna ushahidi huo, basi itakuwa maelezo yao ni sawa, lakini sidhani kama kuna ushahidi huo. Hukumu ya alwalaya walbaraa inavyomhusu sahaba ndivyo inavyomhusu mwanafunzi wa sahaba, ndivyo inavyotuhusu sisi mpaka mwisho wa kiyama. Atakayefanya maasi makubwa hakutubia, anawekwa katika baraa, anayetubia anatolewa. Aliokuwa hajulikani kwamba kafanya maasi makubwa anawekwa katika alwalaya. Hizo ni hukumu za Mwenyezi Mungu mwenyewe, si hukumu ya mtu maalum. Yani kama kuna mtu kazitoa hizo hukumu, ni hukumu za Mwenyezi Mungu, na kwa ujumla hata wao wanazikubali, lakini wapi wameziweka ndio mashaka wenyewe. Nani umempa, nani hawakumpa, hapo ndio kwenye mashaka. Kwa hivyo ndugu Muislamu msikilizaji na shekhe wa Kiansari au wa Salafi, popote na kwamba utakapoona katika Qur'an, katika vitabu vya Kiibadhi vikisema kwamba fulani amekufuru na fulani yule ni Muislamu, basi ni kufuru neema, si kufuru ya kumtoa katika mila ya Uislamu, si kwamba yeye si Muislamu tena. Hapana, Muislamu na ana haki zote za Kiislamu.
Na hili halimuhusu mtu wa madhehebu nyingine tu asio kwa ibadhi. Ukasema labda alikuwa ibadhi yeye haitwi kafiri neema. Hapana, yoyote atakayefanya maasi makubwa, mlevi, mzinifu, muibaji, mwenye kuiba, mwenye kuua bila haki, wote hawa wanakuwa wamefanya kufur, kufur neema. Ikiwa hawahalalishi yale mambo, ikiwa wanahalalisha wametoka katika Uislamu kabisa. Atakayesema pombe ni halali, huyo si Muislamu kabisa, ni sawa na Abu Jahil. Umefahamiana eh? Atakayesema kwamba kumuua Muislamu bila dhambi inafaa, bila jambo sababu ambayo inakubalika inafaa, huyo ametoka katika Uislamu kabisa, si Muislamu. Wa halumma jarra. Lakini yule ambaye kwamba kafanya dhambi ilhali mwenye itikadi yake ni kwamba ile ni dhambi, kwamba kakusudi, kwamba yeye anaamini mambo yote ya Uislamu, lakini akaenda kinyume, huyu ni kafir, kufuru neema. Kwa hivyo hiyo ndio muradi wa unapoona popote katika maibadhi wanazungumza mambo hayo. Sasa kidogo tuangalie ushahidi. Je, kuna ushahidi gani katika Qur'ani na katika Sunna kwamba kuna ukafiri ndani ya Uislamu? Kwa maana kwamba mtu anaweza kuwa Muislamu lakini akaitwa kafiri, kwa maana kufuru neema. Je, kuna ushahidi gani? Ushahidi ni mwingi mno, lakini ni nukuu hadithi mbili tatu na aya mbili tatu. Nabii Suleiman alayhi salam baada ya kupewa neema aliyopewa ile, alisema vipi? Alisema kwamba Mwenyezi Mungu afanya haya liyabluwani ashkuru am akfuru. Mwenyezi Mungu kanipa mtihani huu kunitazama, je, mimi nitashukuru au nitakufuru? Si kama Nabii Suleiman atakufuru awe yeye si Muislamu tena, hapana. Je, ile neema ataitumia kama Mwenyezi Mungu alivyotaka mwenyewe au ataitumia kinyume chake vinginevyo? Kuitumia vinginevyo ndio vile Nabii Suleiman kaita kufuru. Ndio maana ikawa kinyume chake hapa ikaletwa neno shukuru, kushukuru. Yani hapa kuna word na opposite, neno na opposite yake. Huyu kafanya inavyotakiwa, kwa hivyo ameshukuru. Huyu kafanya isivyotakiwa, amekufuru. Si lazima ukafiri huu uwe ukafiri kumtoa katika mila, kwa sababu kitu kama hicho huwezi kukidhania kwa mtume yoyote. Katika aya 44 ya suratu Al-Maida, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, waman lam yahkum bima anzala Allahu faulaika humul kafirun, yoyote ambaye kwamba atahukumu kinyume na Mwenyezi Mungu alivyoteremsha, basi hao ni makafiri. Sasa leo tazama ulimwengu wa Kiislamu, ni watu wangapi makadhi, mahakimu hawa wanahukumu kinyume na maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Mwizi anafungwa hakatwi mkono. Na halikadhalika watawala wangapi katika nchi zao hukumu ni hizo, kwa mujibu wa Qur'ani kwamba hawa makafiri wamekufuru. Lakini je, maana yake ni kwamba hawa ni kama Abu Jahel, ni kama hawa ni kama Sharon na wengineo? Hapana, hawa ni Waislamu, lakini wamekufuru kufuru hiyo kwamba wamekufuru neema ya Mwenyezi Mungu, wamefanya kitu kinyume na Mwenyezi Mungu alivyotaka basi, lakini itikadi yao ni ya Kiislamu. Kwa hivyo hawa wanaendelea kuwa ni Waislamu. Kwa hivyo ndugu Waislamu, unapokuta katika vitabu vya kiibadhi kwamba wanasema kwamba fulani amekufuru, ikiwa ni sahaba, ikiwa mfuasi wa sahaba, ikiwa mtu wa kawaida kama hivi sisi, basi hao makusudio ni hayo kwamba amefanya dhambi kubwa, ndio maana yake. Na kwa nini wakatumia jina kufuru? Ni kwa sababu ndio mustalah shar'i, ndio jina la kisheria Mwenyezi Mungu mwenyewe alilotumia. Sasa ikiwa Mwenyezi Mungu mwenyewe katumia jina hilo kufuru kumaanisha watu wenye madhambi makubwa, na Mtume halikadhalika kafanya hivyo, kuna ubaya gani kwa ibadhi kufanya hivyo? Sijui nimefahamika hapo. Mungu mwenyewe katumia jina hilo kumaanisha watu wenye dhambi kubwa, Mtume katumia jina hilo kumaanisha watu wenye madhambi makubwa. Kwa nini iwe ni dhambi kwa ibadhi na awe ni mtu wa bid'a kutumia jina hilo kwa watu waliofanya dhambi kubwa? Sasa je, mtu wa bid'a ni yule ambaye kwamba kashikana na Qur'an na Sunna au ni yule ambaye kwamba akaenda kinyume na Qur'an na Sunna? Hapo kidogo mkipata nafasi mtakaa mpafikiri vizuri na murekebishe. Katika hadithi na nuku hadithi mbili, hadithi nyingi sana na aya pia ziko nyingi sana, na nuku hadithi mbili tu. Lakini Katika hadithi ambayo kwamba imepokewa na Al-Bukhari na wengine wengi, Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema na haya, uritu nara fa idha aktharu ahliha an-nisa yakfurna, nimeonyeshwa moto mimi, nimeonyeshwa moto, kutahamaki wengi waliomo ndani yake humo ni wanawake. Wanawake gani hao? Wanawake ambao kwamba wanakufuru. Qila, akaulizwa Mtume, ayakfurna billah, je, wanamkufuru Mwenyezi Mungu? Qala yakfuruna al-ashir, wanamkufuru mume, wanamkufuru mume. Wayakfurna al-ihsan, na wanaikufuru ihsani. Lau ahsanta ila ihdahunna ad-dahr thumma ra'at minka shay'a qalat ma ra'aytu minka khairan qat, lau utamfanyia mmoja wao wema kwa muda dahari nzima, umri wako wote, itokee siku moja tu umekosea, akaona kitu kibaya kwako wewe, basi atakwambia mimi sijapata kuona khair hata moja kutoka kwako wewe maisha yote. Na hapa dada zetu mchukue tahadhari, mjue haki za wanaume au haki za wanaume zenu. Mume wako ni mtu mkubwa sana kwa Mwenyezi Mungu, kampa daraja juu yako na ana haki zake, umtii. Si kwamba ataka kujibizana, anasema leo anasema, anasema leo anasema, na pengine anakuamrisha kitu cha logic, cha kiakili, cha sheria, lakini kwamba hutaki wewe, hutaki kujua kichwa, wewe bibi mkubwa wewe. Yapo mengi sana hayo sasa hivi. Wanawake wataka wao waonekane wao, wajifanyie wao na wanaume sawa sawa, amri ziwe kwao. Sivyo sheria ilivyosema. Haina maana kwamba aikuamrisha jambo baya ufate, hapana. Lakini anapokuamrisha kitu kizuri, basi mume wako lazima umtii. Kwa hivyo katika hadithi hii Mtume anasema kwamba wanawake watakuwa katika moto wengi kwa sababu wanakufuru. Alipoulizwa wanamkufuru Mwenyezi Mungu, asema hapana, wanamkufuru mume, wanaikufuru ihsani. Kwa hivyo tukajua kwamba mtu Muislamu unaweza kumuita kafir ikiwa anafanya dhambi kubwa. Sio mimi sisemi mimi, wala husemi wewe, anasema mtume wetu huyu hapa. Sasa ikiwa sisi ni ahlu sunna wal jamaa, lazima tuifuate hii hadithi na tuzifuate zile aya. Ndio sunna, sio sunna mtu kujiita ahlu sunna tu. Kuna wengine anakwambia nimesikiza clip moja anamgomba mwenzake kwa nini haujui usalafi yeye. Hukumu moja ya usalafi ni kujua alwala wal baraa. Na huyu bwana mmoja yeye anampenda Sheikh Mselem bin Ali, anamsifu. Sasa kwa nini? Kwa sababu gani? Kwa sababu Mselem bin Ali yeye kaingia katika mambo ya siasa, na hii katika salafi hakuna kitu hicho katika mambo ya siasa. Mimi nafikiri wao wenyewe hao wanaotamka salafi hawajui kitu gani. Wao salafi hawajui. Ibn Taymiyyah imesemekana yeye alikuwa mbele, mstari wa mbele katika maandamano yalifanyika huko kwao kupinga, sijui ilikuwa ni Misri, ilikuwa Damascus ile, kupinga mambo ya serikali, alikuwa mbele. Si hivyo tu, hao masahaba, wewe salafi si unafuata masahaba? Muawiya na Ali wanapigana kwa sababu gani? Si mambo ya siasa, dola. Hao Talha na Zuberi si wameingilia mambo ya dola? Na wengine wote ilikuwa mambo ya dola, tofauti tofauti za dola, wote masahaba na wafuasi wao. Huwezi kusema Uislamu gani ulikuwa ukasema kwamba Uislamu kitu kimoja, siasa kitu kingine. Nani kasema neno hayo? Hapa Mwenyezi Mungu aliposema kwamba aliyekuwa hajahukumu kwa Mungu alipoteremsha ni kafiri, anakusudia nini? Si dola. Sitaki kuingia huko sasa hivi. Kwa hivyo nakusudia kusema kwamba ikiwa wewe ni salafi kweli, ikiwa wewe ni ahli sunna kweli, ikiwa wewe ni ansari sunna kweli, sunna ndio hii. Mtume wetu yuko mbele yako hapo, anakuambia maneno hayo kwamba wanawake hawa ni makafiri, wamekufuru kwa sababu ya kumkufuru, yani kuikanusha neema ya yule mume anayofanyia na ihsani anayofanyia, kaitwa kafiri. Kwa hivyo unaweza kumuita mtu hilo jina hilo, anaweza lakini sasa ujue tu kwamba ukafiri si ukafiri neema, si ukafiri wa kumtoa katika mila, ni ukafiri ambao kwamba maana yake ni maasi makubwa. Kwa hivyo ni jina la kisheria.
Sasa ikiwa ni jina la kisheria Mwenyezi Mungu alitumia katika Qur'ani, Mtume akatumia katika Sunna, ni kwa nini ibadhi awe mbaya anapolitumia kumwita Muislamu ikiwa ana ushahidi sahihi kwamba Muislamu yule katenda dhambi kubwa? Hadithi ya pili inasema, na nuku hadithi mbili tu katika out of nyingi. Mtume anasema, yani kulikuwa na bibi huyu, jina lake anaitwa mwanamke, mke wa Thabit bin Qais. Bibi huyu alikuwa mume wake hampendi, kwa hivyo akataka amwache. Akaenda kwa Mtume akamwambia maneno haya, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, Thabit ibn Qais ma a'tibu alayhi fi khuluqin wala din. Huyu Thabit bin Qais mimi sioni ubaya wote, simlaumu kwa chochote kuhusiana na tabia zake wala kuhusiana na dini yake. Tabia zake nzuri, dini yake nzuri. Walakinni akrahu al-kufra fil islami, lakini mimi nachukia kukufuru ndani ya Uislamu, kukufuru ndani ya Uislamu. Hadithi imepokewa na wapokezi wengi sana, wakiwemo mashekhe wawili, utaikuta katika Al-Baihaqi na kwingine utaikuta kwamba mimi nachukia kukufuru ndani ya Uislamu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumwambia kwamba hakuna kitu hicho, hakuna kukufuru ndani ya Uislamu, na ingelikuwa hakipo angelimwambia, asingelimwachia. Kwa hivyo uko ukafiri ndani ya Uislamu ni upi? Ni kufanya dhambi kubwa. Huyu bibi alihofia kuja kumnyima haki zake huyu bwana kwa sababu hampendi, au kuja kufanya kitendo kibaya pengine, na hayo yote ni ukafiri. Lakini ukafiri huu sio wenye kumtoa mtu katika mila. Ndio hiyo ambayo ibadhi wanaita kufuru neema. Ibadhi wameita hivyo kufuru neema kwa sababu ya ile aya katika sura An-Nahl, wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'inna ya'tiha rizquha ragadan min kulli makan fakafarat bian'umi llahi, fakafarat bian'umi llahi. Mwenyezi Mungu kapiga mfano mji mmoja ulikuwa na neema nyingi, wanapata riziki zao kwa wasaa kabisa, lakini wakafanya nini? Wakaikufuru neema ya Mwenyezi Mungu, wakaikufuru neema ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ibadhi wao wamejenga mustalaha wao hapo, wakaita kufuru aina hii kwamba ni kufuru neema. Je, nyinyi mnaona ibadhi inatoka nje ya Qur'ani na Sunna? Mimi nafikiri mambo kutokujua. Na ubaya wenyewe umeanza kwa nyinyi, mnahofishwa sana, mnapewa hofu sana. Msiwasikilize maibadhi, msisome vitabu vya kiibadhi. Sasa wewe ikiwa husomi kitabu cha kiibadhi ndio utaijua hiyo ibadhi? Wewe unataka kusema kuzungumzia ibadhi, isome ibadhi kwanza. Usubiri pahala umekonyambua kitu chap, halafu unakwenda kukihalili kukichambua kwa mujibu wa ufahamu wako vitabu vyako. Soma kwanza ile madhehebu yako, ifahamu yote misingi yake, wametegemea nini, wana hadithi gani, wana aya gani, usuli wao uko vipi, wanategemea. Alafu baada ya hapo utajua hapa ndipo, hapa sipo. Lakini wewe hujafanya hivyo, haya ndio mashaka. Kwa hiyo mkiamua kama msome vitabu vya kiibadhi ni kwamba mnatiwa hofu bure, na wenye kutiwa hofu ni watu hawa tofauti fikra zao. Hawa Waarabu wa Saudia fikra zao tofauti, ni fikra za kibedui, hazielekei kwamba mtu ambaye kwamba ana infitah, mtu kama kazaliwa Afrika Mashariki awe anaendeshwa na fikra za watu kama wale. Wale simuone mtu anaweza kuwa na elimu kubwa, mtu ana elimu kubwa hata akiamua kwamba dunia hii dunia duara anakataa. Ndio elimu ziko hivyo. Kwa hivyo wale tofauti, wale bedui. Ile ni bia ya kibedui, Saudia nzima kutoka mwanzo mpaka mwisho yote ni bia ya kibedui. Fikra zao ziko hivyo. Mtasamehe, lakini ndio hali ilivyo. Kwa hivyo hapa Mtume sallam akasema hivyo. Wengine wasio kama ibadhi wao wanaita kufur duna kufur, lakini maana ni moja, kwamba huu ni ukafiri chini ya ukafiri ule, yani sio ukafiri ule wenye kumtoa mtu katika mila.
Na kwa mujibu wa vitabu vyao wanasema kwamba hiyo ni mustalaha, neno hili limepokea kwa baadhi ya masahaba. Hakuna mushkila, ita unavyotaka, ita kufuru na kufuru, ita kufuru neema, madamu maana ni moja basi, hakuna mushkila. Lakini narudia tena kusema kwamba sisi ndugu Waislamu hatuzungumzii haya kwamba tunapenda hizi khilafu, tunazipiga makofi, tunazisherehekea. Sisi tunataka zife. Katika ibadhi sisi polisi yetu ni kwamba fikra hizi zife, na hatuzungumzi isipokuwa tukizungumza. Kama nilivyokuambia, nilivyosema Nuruddin Salmi, falau sakatu anna sakatna anhum, wakitunyamazia tunanyamaza na sisi, kwa sababu tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wala tusaluna amma kanu ya'malun. Uthman bin Affan, Ali bin Abi Talib, Talha, Zubair, hao wameshatangulia hapo tena washapita, wala sisi hatuulizwi waliofanyia wao, hatuulizwi kamwe. Mimi na wewe tunaenda kuulizwa kuhusu matendo yetu sisi, mimi na wewe. Kwa hivyo tunazungumza watu wanapozungumza basi, lakini hatuhitaji. Wakinyamaza sisi tunanyamaza vile vile. Inshallah kwa leo tumeishia hapa. Natarajia kwamba tumefahamu ni kwa nini ibadhi wanalitumia neno ukafiri au kufur kwa baadhi ya Waislamu. Narudia tena, Muislamu huyo anaweza kuwa ibadhi, anaweza kuwa Sunni, anaweza kuwa Shia, anaweza kuwa sahaba, anaweza kuwa mwanafunzi wa sahaba, anaweza kuwa mimi na wewe. Yeyote ambaye kafanya dhambi kubwa na hakutubia, basi kisharia kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna yantabiqu alayhi ismu kafir, unaweza kumuita jina kafir, lakini ukufuru neema, yani jina hili lina stahiki kwake kisharia. Kisharia ni Qur'an na Sunna. Na popote katika vitabu vya kiibadhi tutakapokuta, kama alivyosema Imamu wetu Al-Qanubi katika Saif al-Had, kwamba popote tutakapokuta limetumika jina hilo kufur na anakusudiwa anaitwa Muislamu, basi makusudio ni ukafiri huu neema. Kwa hivyo natarajia kwamba wale ambao kwamba walikuwa hawajui wakisikiliza klipu hiyo wameshafahamu. Wale ambao kwamba wanasema ibadhi wanakufurisha Waislamu, wanakufurisha masahaba nini, wameshafahamu tunazungumza kitu gani. Kilichobakia ni kwamba nyinyi wenyewe kuweka sawa majukumu yenu haya, maana mmeshachafua, mmechafua sana, na mtaulizwa siku ya Kiyama. Kila mtu ataulizwa kwa alichokisema, mtaulizwa kwa matendo yetu na kwa maneno yetu. Kwa hivyo hii ni risala imeshakufikieni. Kila alokuwa alikuwa anasema vinginevyo, sasa inabidi aeke sawa, awaambie watu kwamba la, ibadhi wanakusudia hivi kama nilivyoeleza humu. Halafu tena ikiwa wana mushkila na hivi alivyosema ibadhi wana mushkila, watatuambia, tutawaelezea hoja zetu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.
الأرواح تسبيحا له وسرت ترتل قوله ترتيلا. هذا سؤال الذكر فينا هاديا يسقي قلوب السائلين دليلا، يسقي قلوب السائلين دليلا.